Yesu asifiwe.
Nini kingine? Amen. Hiyo kitu sikiko. Mimi niko na sauti, ama sauti. Amen.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Asante. Juzi nikawa nimechoka kushinda nikiweka tu pesa pale kwa shamba. 2023 nilinunua dopa. Dopa ni nusu mbuzi nusu, nusu kondoo. Ikafika na mimba na ikazaa hapo. Kutoka hapo ikaamua tu ni kulishwa tu. Mbuzi zinakuja, zinazaa, zinajirudia. Iko tu hapo, ninaleta ya kiume na jirani analeta yake kwa sababu nimeleta ya kiume. Yake inapata na inazaa na mtoto anakuwa mkubwa kiasi anaweza zaa hata yeye. Lakini hizi za hapa mbili hazipati. Huyu mwenye amezaliwa amekuwa mkubwa ikafikia sasa wa umri. Ninaleta ya kiume, hakuna kitu inafanyika. Juzi nikakasirika, nikasema sasa ni zote ziondoke, mfanyikazi aondoke, nifunge boma, kwa sababu sioni maendeleo. Lakini nilikuwa nimefika kwa madhabahu nikaitisha ongezeko. Saa zile ninatuma mtu mwenye anaenda kuchukua aende apeleke, ndio apeleke sokoni. Anafika anapata zote mbili ziko na watoto.
Amen.
Akasema haziwezi uzika kwa sababu huwezi uza ikiwa na mtoto, so lazima ilee mtoto hapa na kunyonyesha. Na sasa hivyo ndivyo zikakuwa ziko kwa boma.
Amen. Amen.
Amen.
Ulisahau kama ulienda kusema nini kwa madhabahu? Ulikuja ukasema ongezeko.
Ongezeko.
Au kujua ni ongezeko pande gani, wala hukutaja.
Sikutaja,
Lakini ulisema ongezeko.
nilisema ongezeko.
On Sunday ukasema ongezeko
Yes, kwa sacrifice.
kwa sacrifice, hata sacrifice.
Yeah.
Ukatoa hata sacrifice ukasema ongezeko.
Yeah.
Au kusema ongezeko nyumbani, kwa mifugo, kazini, kwa shamba, popote. Ulisema tu ongezeko.
Ongezeko.
Alafu zikazaa siku moja mbili. Kwani zilipanga kuzaa siku moja?
Sikujua.
Mimi sijajua kama mbuzi zinazaa siku moja. Ni kondoo.
Ni kondoo hizo dopa.
Dopa. Ati hizo dopa. Zilizaa siku moja zote. Siku yenye umeshasema ya kwamba nimechoka.
Mama na mtoto wakazaa siku moja.
Mama na mtoto akazaa siku moja.
Ehe.
Sasa ukapata watoto wawili siku moja.
Kuna watoto wawili.
Kwa sababu ulisema nini? Ongezeko. Na kabla hii ongezeko ufike siku ya Sunday, mbili mara moja. Sizae tano siku moja basi kama inawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Izae tano kwa mara moja kwa mpigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Wewe ulisema ongezeko. Wewe ukienda kwa madhabahu unaitisha Mungu nini? Ndio wanasema ya kwamba madhabahu mazuri itakupatia. Na hutajua vile utapewa. Na hutajua utapewa pande gani. Amen.
Amen.
Si baraka za Mungu nilisema ya kwamba hazihesabiki. Mungu wewe una Mungu ulisema ongezeko. Lakini akili zako labda zilikwambia ya kimapato. Akili zilikuwa huko. Lakini kumbuka hujasema mapato, ulisema ongezeko. Si mbuzi zikazaa mara mbili siku moja zote.
Amen.
Izaa na huwa na ongezeko tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Zizaane ziwe na ongezeko ile ambayo uliitisha. Usiongezeke kimapato, uongezeke kimifugo, uongezeke shamba yako. Si ulisema huko unavuna kitu, lakini ukavuna.
Amen.
Jamani, kwa mara ya kwanza kwa miaka mitatu. Sasa mwaka huu ukavuna ongezeko.
Amen.
Sasa juzi ukaitisha ongezeko. Mbuzi mara mbili mara moja, mbuzi mbili mara moja siku moja zikazaa.
Amen.
Inazanga siku moja, mimi sijui. Sijasikia mbuzi mbili zinazaa siku moja mara moja tu. Aje yenyewe sijui sijajua kweli, sijaona. Amen.
Amen.
Na ikatendeka kwa siku moja ambapo ulikuwa umeshachoka na ukasema ya kwamba mimi sioni zikizaa. Miaka umengojea uone. Inazanga kwa muda gani?
Inataka hizo miezi 3.
Inafaa miezi mitatu mitatu inazaa. Lakini haikuwa inazaana. Kumbe zimebeba mimba. Nilikuwa zinakungojea tu uende kwa madhabahu hivi useme ongezeko alafu zitoke.
Kutoka 2023. Amen.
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 Zilikuwa zinangojea. Wewe ndio hujaenda kwa madhabahu na ukasema ongezeko. Zote zitazaa siku hiyo hiyo.
Wewe kwa madhabahu, ambia Mungu ongezeko, upate mshahara siku hiyo.
Amen.
Kwani wewe unaenda kuitisha nini kwa madhabahu?
Amen.
Kama iko nayo itakupa, na kama huna itapata bure. Amen.
Amen.
Asante sana, ziongezeke tele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ziongezeke tena sana. Uwe na ongezeko, uone ongezeko vile uliona kwa shamba yako, uone tena kwa mifugo wako vile vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Zingine zilizaa, nyingine ni zao.
Amen.
Inakaribia ingine kuzaa. Na hapo mbele ingine inakuja.
Amen.
Sasa shida ni moja. Hii macho inaangalianga hii mimba imefika wapi. Ingine iko mbali, ukweli ndio hiyo. Inakuja kuzaa. Na hiyo ikizaa, ingine pia inaenda kuzaa.
Amen.
Hivyo. Na ile ingine ikienda kuzaa ya tatu, wakati inaenda kujifungua, hii ingine itakuwa tayari kubeba mimba.
Amen.
Ni hivyo. Kwani si mimi naangalia hiyo mimba katoto kanatoshanaje? Na ninapima, naangalia hapa. Nilikwambia juzi aje. Zinaenda kuzaa hizo mbuzi zikifuatana. Hata tu kukaa wiki mbili.
Amen.
Ingine inakuja.
Amen.
Alafu hiyo ingine inakuja.
Amen.
Na ile ikizaa, hii ingine itakuwa tayari kupata mimba.
Amen.
Tena hivyo hivyo. Ongezeko kwa mifugo, ongezeko kwa chochote ambacho uko nacho.
Amen. Amen.
Ongezeko.
Amen.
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 Asifiwe. Asante sana baba. Dada Gladys, wewe unaona tu vitu vizuri anyway. Asante. Mungu mbinguni anakutendeanga tu vitu. Ni mzuri, anakupenda na anakujua hivyo hivyo.
Amen.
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 Wewe ulikuwa ufunge hivyo baba, ati utoe. Na hawa waende wakazae kwa jirani. Alafu hapana. Wazae kwanza siku hiyo hapa kabla kesho ufanye decision. Wazae leo hapa wote wawili. Uniambie utabeba upeleke wapi?
Amen.
Ni wako. Amen. Si mifugo ni wako. Ongezeko ni kwako, sio kwa hakuna. Imagine ungekasirika utoke uende uuze hizo mbuzi. Ule atanunua si angekuwa ameangukia, iende kazalia kwake.
Na ile ilikuja na mimba ikazalia kwangu.
Amen.
Ikapause.
Ikapause. Ikapause. Sasa tuwe na ongezeko.
Amen.
Kila kona madhabahu ikiitisha ongezeko, Mungu anaweza asikuongeze kwa mawazo yako pale unangojea, anakuongezea pande ile nyingine. Na je, kama uko na macho ya kiroho na wewe unajua uzuri wa madhabahu, utajua si niliitisha, kumbe imeenda pande ile, na si zote ni zako.
Amen.
Si ni ongezeko ulisema.
Amen.
Mungu atuongeze zaidi zaidi na tena sana.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Zizae tatu. Siku nyingine ziko ngapi zaidi?
Tano.
Ziko tano. Siku moja zizae zote, siku moja tano.
Moja ni Moja ni ya kiume.
Neema. Amen.
Sasa ni nne.
Neema. Neema Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Neema Yesu Kristo.
Amen.
Nikasema hivi. Hii madhabahu hizo zenye zimezaliwa kule nyumbani nazitaka hapa, zipitie hapa. Amen.
Amen.
Zikiwa live ikitembea hivi na miguu. Hivi nataitaka hapa kwa madhabahu. Kama ni kuku nazitaka hapa. Zipitie hapa kwa madhabahu, alafu muone vile milipuko itaenda kutendeka.
Amen.
Sasa hii kule Lang'ata, kumbuka ukiniuliza wakati mmoja. Nilikwambia madhabahu haiwezi ikafanya nini? Wakati. Si ilikuwa ndoto. Hebu sasa ende ubebe sasa yule mtoto sasa umlete hapa. First seed. Hiyo. Apita hapa. Kuku zikuje hapa. Ipite kwa madhabahu. Si wadanganyi, mtaona ile milipuko itaenda kutendeka.
Amen.
Juu. Hapa. Zitembea hapa. Na miguu hivi. Zipupua hapa. Sasa hivi mtaona. Endeni juu mzilete hapa.
Amen. Amen.
Muone. Saa ile wakati unakumbuka ukiniuliza nikakwambia kwamba jamani unaweza la uzao ukabadilisha ikwenye kwa pesa and then uilete. Sasa hizi vitu sisi tunapokea zote. Si Mungu anazipokea zote.
Amen.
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 Ipi? Hapo basi. Hata ng'ombe kabisa ingie hapa ipitie. Na itoke nje. Imeshapita kwa madhabahu.
Amen.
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 Hivyo utaona vile kitu itaenda kutendeka. Amen.
Amen.
Iko kubwa saa hizi zinaingia na inaanzia pale. Ikikanyanga na inafanya po na inapita hapa na ina. Hey! Amen.
Amen.
Vizuri sana. Nitaziruhusu zipite. Hata si lazima kule. Hapo zitakanyaga watoto wangu. Aje zipite hapa. Zipite hapa, si ndio? Zipite hapa. Pale zitakanyaga, itakanyaga vitu zangu, itakanyaga watoto wangu. Lakini sisi zinaenda na hiyo kivuli, huo uzao, ongezeko.
Kufanya hivi, tuanze kuzionjesha madhabahu zenyewe zikiwa hai.
Amen.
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 Hata mazao yetu ipitie hapa, iende tena kwa shamba ikapandwe, mtaona.
Amen.
Kwani iko kubwa, iko na kila kitu. Mungu mwenyewe ndiye anazitengeneza zikipita. Amen.
Amen.
Kuna vitu zililetwa hapa na mtu na tukaambiwa, zisikulwe, usipitie hapa. Ni ya kwanza kupitia hapa kwa madhabahu tangia kuja hapa, iwekwe kando, itaenda kupandwa. Na iko tu, iko tu, tukaleta tukaweka jivu vizuri, tukaweka hiyo inangojea ikapandwe nyumbani, iongezwe ingine ipitie hapa, itengenezwe. Mtaona vitu hamjawahi ona.
Amen.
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 Mtaona vitu hamjawahi ziona. Kumbe nimesahau, kumbe pale sina sisikiki pole. Mtaona milipuko haijawahi tendeka tena. Asiwe Yesu.
Amen.
Ni ya Yesu Kristo. Ipitie kwa madhabahu yake, mtaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nilikuwa nasema, hata mimi wakati mmoja nilikuwa nimejiuliza sasa hizi ni gani? Wakati nilikuwa nimefanya hivyo, kumbe zote ziko na mimba na siko najua. Si ni juzi tu, unaweza choshwa na watu. Hawa watu wanaweza kuchosha, ukweli ndio. Amen.
Amen.
Lakini kwa huko kuchoka kwako, usiku nikiomba siku hiyo mpaka nilikuwa nimepigia ule mzee simu nikamwambia, wewe fanya hivi, tafuta mtu akae hapo bure for free. Atakuwa analipa kukinyesha, nimechoka na watu. Saa hiyo usiku nikiomba, letewa tu kambuzi kako na mimba, kengine akasikii vizuri lakini si kabaya mwili. Nikatembezwa huko kwa kuku kwa venye zinalala, kila kitu, kila kitu, mpaka dramu ya maji vile haina maji. Si mimi niko huko, natembea huko. Nikaona kila kitu. Hey, nikasema, oh, sasa itabidi sasa nikae na huyu mtu hivyo hivyo. Leo hii imezaa. Ingine inaenda kuzaa. Na ingine imenunuliwa juzi pia inaenda kuzaa.
Amen.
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 Na by the sasa hatuna shida ya hiyo ingine ya kiume. Ziko. Hiyo moja itasaidia hao wengine wote. Sasa hakuna kubeba tuende mba huyu tulete. Yesu ni mzuri. Uzao ongezeko.
Amen.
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 Ambaye amezaa ni mtoto wa mama. Mama bado hajazaa. Na tangia mzee ndio anazaa mara pili, ndio anaona mimba ya pili. Wazaani, wazaani mifugo tuone mazao na mifugo ikizaana.
Amen.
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 Amen. Asante sana. Kitu kingine. Asante kwa huyu ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Si ni ushuhuda. Tulikuwa kwa testimonies. Iliwamita nini? Kondoo. Zikazaa siku moja mbili. Ambapo alikuwa amechoka anasema naenda kuuza. Zikazaa siku hiyo. Ongezeko aliyoitisha kwa madhabahu yake. Amen.
Amen.
Asante sana. Asante sana mama. Mungu apigwe akuzidishie tena sana na akuongezee tena zaidi.
Amen.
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 Barikiwa sana. Kitu kingine.
Nilikuwa hii wiki nimekuwa nikisikia mwili sielewi vile nasikia. Iko sielewi kama ni kuchoka ama ni usingizi. Nilikuwa ninasikia tu mwili iko funny. Sasa juzi na jana nikawa ile outer body iko warm lakini ndani nasikia baridi. Nikasikia baridi jana ile vizuri, mpaka nikatamani kununua chai. Mama alienda kuitishwa alete chai, hakuleta. Nikakaa, nikakaa, nikasema wacha nifike nyumbani nipike chai. Nikapika chai, lakini na nikaeka miguu kwa maji, lakini ninasikia ndani ninatetemeka, lakini ukishika mwili iko warm. Mimi niliita tu madhabahu. Deal na hiyo sababu sijui hiyo, sijawahi sikia uko baridi ndani na nje uko moto. Asubuhi nikiamka niko sawa. Nikakumbuka niko na chombo cha madhabahu. Nikachukua living water nika download. Ikapotea.
Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Wanasema jamani wewe. Hii baridi inakusumbua hivyo na mbona huko unakumbuka za hiyo? Anarudia Mungu beba damu ya Yesu.
Yenye nakuanga nayo.
Utakuwa nayo. Amen. Na sasa sikia. Ukatumia living water.
Nilitumia living water.
Asubuhi leo shi. Ukafanya nini? Ukadownload.
Download living water wanapona, wewe una download nini? Amen.
Amen.
Watu wana download living water wakisikia kifani kwa mwili na wanakuwa sawa. Wewe una download nini? Pombe ama chai ama unakunywa ile pengine ati unasema ndio nilale. Saa ngapi? Tumia living water ikupatie uhai mara hiyo yote.
Amen.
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 Aka download ni uka download living water leo asubuhi ukakunywa, na ulipokunywa yako.
Kapotea.
Amen.
Nikasikia niko sawa.
Ikatoka na ikatoka.
Naweza lima.
Amen.
Amen.
Yesu ni mzuri. Huwa anasema ukiwa na vyombo vya Mungu vitumie ukiwa pale nje.
Amen.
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 Living water ya madhabahu haya iko na iko hai na inasaidia na inaponya. Mtu akadownload leo asubuhi, kudownload kumbe ni kumeza, akameza, akakunywa living water na ako sawa. Si ni wengi tu. Si Yesu, si iko hai, sitakufanyia tu kazi nzuri tu. Amen.
Amen.
Si iko living water, ziko prayer cloth, ziko. Si mimi nimeweka hapo kila wakati. Amen.
Amen.
Nenda kule onyeshe zile vitu. Mwanzo sivyo?
Amen.
Fungua barabara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko hai. Nikiongea kuhusu vitu mna nini hapo? Okay, ungesongesha kamera karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ikiwa living water, ukiwa mgonjwa, ukiwa unaamuka unasikia hauko sawa, ukitumia living water unakuwa sawa, si ukue nayo, alafu magonjwa hayatakupata, hautakuwa na huo, hautakuwa na kitu ambacho utasema ya kwamba enyewe usikii vizuri. Yesu atakupatia ule uhai ulio ndani ya living water, ukitumia na utakuwa sawa tu. Hiyo ndio living water madhabahu jamani, iko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hai, ni ya Yesu Kristo madhabahuni pake. Amen. Prayer cloth ni hiyo yote Yesu Kristo iko hai.
Amen.
Mwingine akasema kwamba alitumia simu yake iliingia kwa maji na akachukua prayer cloth. Hiyo unaona hapo ya madhabahu. Hiyo ni ya madhabahu haya ya Nairobi Altar, Newlife church- NairobiAltar Kitengela. Hata living water imeandikwa vizuri sana madhabahu haya. Amen.
Amen.
Imeandikwa vizuri sana. Amen.
Amen.
Hiyo living water ya madhabahu haya imenenewa nguvu na huyu mtu na inafanya kazi hivyo hivyo. Huyu aliamka asikii vizuri akadownload na ako sawa na akakuja kanisani tu. Amen.
Amen.
Mzima kabisa, anasema hata nazalima leo hii, hata sasa hivi. Amen.
Amen.
Wewe ukiwa mgonjwa unatumia nini? Madawa, madawa, madawa. Unaenda kupimwa, kupimwa, kupimwa. Living water madhabahu iko hai, itakupatia uhai. Chombo cha madhabahu kiko na nguvu vile madhabahu ilivyo na nguvu tu. Amen.
Amen.
Uhai wa Yesu Kristo ulio kwenye living water vile vile tu.